Kwingineko, wakulima huwa na wakati mgumu haswa wakati wa kiangazi pale wanapohitajika kunyunyizia maji mashamba. Katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, jamaa mmoja anajaribu kutatua shida hii kwa uvumbuzi wa pampu ya maji inayotumia injini ya pikipiki. Martin Munene ana taarifa hiyo.
Katika mashamba ya kijiji cha Kiri-Ini eneo la Othaya, tunakutana na wakulima wakiwa katika shughuli zao za kila siku. Lakini mvua imekuwa nadra msimu huu, hivyo basi inawabidi kunyunyuzia maji mimea yao angalau wapate mavuno. Teresa Wangechi ni mmoja wao na anasema kuwa kuteka maji mtoni wakitumia ndoo imekuwa ni kazi ngumu sana.
Kushota kuja kuweka ni ngumu, lakini tunajaribu tu na kung'ang'ana. Tunalima boga, tunalima bebe, hata tunalima doma. Sasa wakati wa jua tunaweka hata doma maji.
Lakini hatua chache kutoka hapa tunakutana na kikundi kidogo cha wanaume wanaotumia mashine ya aina yake. Hii ni kazi ya Peter Wokabi, mzinduzi anayejaribu kutatua shida ya kazi ngumu ya kuteka maji kwa kutumia injini ya pikipiki kama pampu ya maji.
Ile tabu nilipitia ndio nie ilituma nini, yani ndio nilifikiria nini kutengeneza hii mashine.
Wokabi aliyeachia masomo yake katika darasa la 4 anasema kuwa hafi moyo, anajikaza kuboresha uvumbuzi wake.
Sitakupa moyo juu nilipitia nini mashida shida nyingi.
Wa kiangazi, wakati jua ilikuwa imekuwa kubwa, imetusaidia sana kunyunyizia maji mashamba. Hasa sehemu hii yetu unaona tunakuza ndoma, mahindi, mboga, spinach na tumepata manufaa kubwa sana.
Kulingana na Wokabi, ingekuwa bora zaidi kama serikali ingewapiga jeki wavumbuzi wa vifaa kama hivi ili kuviboresha na kuongeza nafasi ya ajira hasa kwa vijana.
Financial ndio inanisumbua sana. Kile ningetaka kuambia serikali ni kusaidia watu kama sisi tunagundua hii mashine, yani wale wako na innovation ya nini ya kugundua hii mashini kama hii, serikali itusaidie.
Ndoto yake ni ya kuboresha pampu hii hadi iwe kifaa ambacho anaweza kuuza na kuwafaidi wakulima wengi. Matumaini yao ni kwamba uzinduzi huu utarahisisha kazi ya ukulima na sio kwao tu, mbali kwa wakulima wa eneo hili. Martin Munene, Taarifa Kuu, Othaya, kaunti ya Nyeri.